Basi mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. When the Son set you free, you shall be free. So this is a free church kwa sababu tumewekwa huru. Mtu aseme amen. Na wewe uliyekanyaga mahali hapa, nina hakika kwenye ibada hii utamu experience Mungu wa madhabahu hii. Adui yoyote aliyetangaza vifungo vya aina yoyote kwenye maisha yako hautatoka navyo kwenye mipaka ya madhabahu hii, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kutuweka huru, nawe utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Nataka nizungumze kwa kifupi sana juu ya ujumbe ambao nilianza kufundisha na ni mwendelezo wa ujumbe ambao nilikuwa nazungumza kwa habari ya kukataa kukataliwa. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya kukataa kukataliwa. Naweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii ukaliona hili somo juu ya ujumbe huo wa kukataa kukataliwa. Hii ni sehemu nyingine ya pili ambapo ninazungumza juu ya ujumbe huo huo, lakini kwenye title inayobadilika kidogo. Kama unaandika, andika roho ya kupingwa. Nataka kuzungumza juu ya roho ya kupingwa. Nawezekana umewahi kukutana na mazingira hayo, maienda sehemu ukakutana na kupingwa, na wako watu kwenye maofisi wanayofanya kazi. Wakati mwingine Mungu anakupa revelation juu ya mambo fulani, lakini kila unapotoa hicho ambacho unafikiri kitaleta badiliko, kuna watu wanainuka kukupinga. Wako watu wanaokupinga kwenye makampuni, wengine wanakupinga hata kanisani, wengine kwenye biashara, wengine kwenye familia na kadhalika. Leo nataka tushughulike na hiyo roho ya kupingwa, na ninakuhakikishia mbele ya Mungu ninayemtumikia, hautaondoka hapa na roho ya kupingwa katika jina la Yesu. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 17, ninasoma kuanzia mstari wa 33 mpaka mstari wa 37. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 mstari wa 33 mpaka mstari wa 37. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia hushika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana ameniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu, libariki neno hili. Kupitia neno hili bariki watoto wako. Umesema imani huja kwa kusikia, na kwa neno hili wanapolisikia mfalme, imani za watoto wako ziende kwenye viwango vingine. Imani zinapokuwa, matokeo yanaonekana kwenye maisha yao. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kushukuru. Mtu anisaidie kusema amen. Sijui kama ni kanisa zima mmesema au waliwaachia watu fulani. Ongeza sauti tena, sema amen. Hiyo amina bado haijatosha. Kuna watu bado wanajifikirisha kusema amina yenye nguvu. Hebu sema tena amen. Unaposema amen, unajaribu kusema na iwe hivyo. Haleluya. Ujumbe ninaozungumza na wewe kwa dakika chache sana ni ujumbe unaosema roho ya kupingwa.
Inawezekana hujawahi kuiexperience hiyo roho ya kupingwa, lakini ukipita ukutane na mazingira hii roho inaoperate, utalikumbuka somo hili. Inawezekana leo usielewe, lakini liweke kama akiba. Weka kwenye akiba yako neno hili ya kwamba niliwahi kukanyaga kwenye madhabahu ya Free Church na mtumishi wa Mungu akatufundisha kwa habari ya roho ya kupingwa. Ndiyo hii nakutana nayo, so unajua vile unapaswa kudili nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Roho ya kupingwa ni roho inayoinuka juu ya mtu mwenye kitu. Hakuna mtu atapingwa kama hana kitu chochote. So anytime ukiona kuna watu wanainuka kukupinga kwenye jambo fulani, ujue unacho kitu cha tofauti na watu wasingetamani wewe uonekane kwenye mazingira hayo. So kile watafanya, watakupinga. Inaitwa roho ya kupinga. Niliwafundisha ninapoanza somo hili kwa habari ya roho au nguvu ya kukataliwa. Nikasema kwenye mazingira na maisha tunayoishi, wako watu wanaishi kwenye mazingira ya kukataliwa na wanachukulia kitu cha kawaida. Wako watu ninapozungumza hapa wamekataliwa kwenye familia walizopaswa kuoa au kuolewa. Wewe na unayetaka kumuoa au anayetaka kuolewa pamoja na wewe, kimeinuka kiroho fulani katikati cha kukataliwa, kimeinuka kiroho cha kupingwa. Watu wanakuharibia vitu ambavyo hata huvijui. Na nikasema kama yako maumivu makubwa kwenye maisha ni pale unapopita kwenye mazingira ya roho za namna hii, roho za kukataliwa na roho za kupingwa. Na wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya somo hili, nikawa natafakari vitu vingi sana. Nikagundua ya kwamba kumbe yako mazingira kwenye maisha tunayoishi huwa tunapita kwenye nyakati za kupingwa au nyakati za kukataliwa, ili iwe fundisho ya kwamba kama uliwahi kupingwa au uliwahi kukataliwa, hiyo time uliwahi kukataliwa iwe kama mbegu ya kukufanya wakati wote kwenye maisha yako isifutike kwamba uliwahi kukataliwa na huhitaji kukataliwa tena. Kama uliwahi kupingwa, ibaki kichwani mwako ya kwamba uliwahi kupingwa na hutaki tena kupita kwenye hii roho inaitwa roho ya kupingwa. Mtu aseme amen. Kuna mtu anaweza asinielewe nimesema leo kwa sababu haujawahi kupingwa mwanangu. Nilikuwa na share siku moja hapa hapa nikasema wakati fulani niliwahi kuexperience kupingwa na kukataliwa na washikaji zangu kabisa kwenye kundi tulikuwa tunaigiza nao. Haleluya. Nilipata nafasi ya kujiunga nao, nimefanya audition, nimefaulu, nikaenda pale nikakuta script walionayo ya kizee, yani wana material hayana maana. Nikasema mimi nina idea, napeleka kwao hizi idea, tufanye kitu kiwe bora zaidi. Wakati nilianza kuwaambia, wakaniambia tunazo idea za miezi 4. So hiyo idea yako isubiri miezi 4 mbele ndio utakuja kuileta hiyo idea. Haleluya. Vijana kabisa. Kuna mtu anafikiri ninavyosema roho ya kupingwa naongelea wazee. Kuna vijana kabisa wa umri wako na wanakaa wanaishi na hiyo roho inaitwa roho ya kupinga, roho ya kukataa. Kila utakachofanya mbele yao hawataki, hawaelewi. Na nataka nikufundishe leo au nikukumbushe leo uelewe ya kwamba unaweza kutumika na adui juu ya roho hii ya kuwakataa watu au kuwapinga watu. Lakini natamani ufundishike kwenye ibada hii, wewe unayejua kabisa unaoperate kwenye roho ya kupinga na kukataa wengine, Watu wenye roho hiyo huwa hawafanikiwi maishani mwao. Nakwambia vitu nimevishuhudia. Haleluya. Vitu nimevishuhudia. Hao wanangu walivyokuwa wananipinga ni kikundi fulani hivi, nisikiseme jina. Lakini pastor, kutokea siku hizo walinipingaga hadi hivi leo unaniona. Hawajawahi kutoka kwenye sanaa. Walibaki na hiyo roho tu. Ukiwa na roho ya kupinga wenzio, huwa unajitengenezea mazingira kana kwamba we unajua kila kitu na ili hali haujui chochote. Mtu anakuja na idea itakayosababisha ufanye vizuri zaidi, we unampinga ili uamini kwenye idea yako ili hali haujui. Matokeo yake, idea ya yule haitafanya kazi na idea yako haileti matokeo. Mnabaki vile mlivyo, lakini unasahau tu kwamba uliyempinga anayo idea mpya kuliko hiyo iliyoshindwa. Kwa mazingira hayo, maana yake yeye ana uwezo wa kuendelea kwa sababu ana idea mpya, ila we utabaki kwenye viwango hivyo hivyo. Bwana Yesu na apewe sifa. Tunasoma hayo maandiko. Ninapenda vile ninavyokutana na mwanaume huyo anaitwa Daudi. Umewahi kuhubiriwa habari za Daudi vya kutosha? Kuna mtu hapa hajawahi kuhubiriwa kuhusu Daudi? Hujawahi kusikia kabisa injili inahubiriwa kuhusu mtu anaitwa Daudi? Ni matumaini yangu sote tumewahi kuhubiriwa. Na tukihubiriwaga kwa habari ya Daudi, kitu cha kwanza kinachotokezea mbele yako ni Daudi amempiga Goliathi. Tangu tuko watoto tushasikia habari za Daudi anampiga Goliathi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi leo sitaki kuongelea Daudi kumpiga Goliathi. Nataka nishughulike na mazingira ya kwanza kabla ya kwenda kumpiga Goliathi. Haleluya. Amen. Tunaendelea kubadilisha. Jamani, tuna ujenzi wa kanisa, mkiona maiki zinakatakata, tukikamilisha ujenzi tutakuwa na maiki nzuri. Apewe sifa Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa engo ninayotaka uielewe kwenye ibada hii ni engo ambayo tumeisoma pale. Maandiko yanasema Daudi akaenda eneo ambalo alitumwa na baba yake kupeleka chakula. Alipopeleka chakula akaenda kuwasalimia ndugu zake. Maandiko yanasema alipofika hapo Goliati akatokea. Goliati alipotokea akatukana matusi yale yale, maandiko yanasema aliyokuwa anatukana kwa siku zote ambazo amekuwa hapo vitani. Biblia inasema Daudi aliposikia akaghadhabika, akataka kuibadilisha hiyo situation kuanzia hapo. Na maandiko yanasema ilikuwepo ahadi kwa mtu atakayemuua huyo Goliati. Biblia inasema Daudi akaomba kibali cha kumuua Goliati. Watu wa kwanza kumpinga walikuwa ndugu zake. Haleluya.
Amen.
Inawezekana mwanangu unao ndugu. Nikisema ndugu, unaweza ukaenda zaidi ya watu wa baba mmoja mama mmoja. Hawa walioko kanisani pamoja, hao mnaoabudu nao ni ndugu. Wanaweza kuwa sababu ya hao kukupinga usifanye kile Bwana anakusudia ukifanye. Mimi nilifikiri kwenye mazingira kama haya ndugu zake wa Daudi wangeweza kuwa sababu ya kumsapoti Daudi, lakini Biblia inasema Daudi alipoonyesha nia ya kutaka kuingia vitani dhidi ya Goliati, ndugu zake walikuweko vitani wakubwa watatu. Mmoja anaitwa Eliabu, mmoja Elinadabu na mwingine anaitwa Shama, ndugu zake wa baba mmoja. Maandiko yanasema wakamfesi Daudi, wakamwambia tunajua roho yako, umekuja hapa kutukejeli. Na ni mtu aliyeenda kwa ajili ya kusapoti kile kilikuwa kinawahangaisha pale. Nisikilize mwanangu, kupingwa unakokupitia wewe leo, kukataliwa unakokupitia wewe leo, haujaanza wewe. Shida yako ni ndogo tu, hautumii nafasi hiyo ya kupingwa kama msingi wa kukufanya usipingwe tena. Nilipo experience namna ya kupingwa, nilikuwa nimejiridhisha vya kutosha ya kwamba kuanzia sasa nimeshapingwa na sitaki tena kupingwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa namna pekee ya kuvuka kwenye roho hii ya kupingwa ni wewe kusimama kinyume na mtu yoyote anayekupinga.
Oh yes.
Anytime akiinuka mtu anayekupinga usinyamaze.
Amen.
Ni muende sawa mpaka abadilishe kauli. Mimi ninaangalia kwenye maandiko, Biblia inasema wakati Daudi anataka kumpiga Goliati, habari hii ikabidi ipelekwe kwa mfalme kwanza atoe kibali. Kwa nini mfalme atoe kibali? Kwa sababu Goliati akitokezea alikuwa hataki bato ya jeshi na jeshi. Maandiko yanasema Goliati alikuwa akitokea anawaambia majeshi ya Israeli, anasema teueni mbabe wenu mmoja aje hapa apambane na mimi mbabe mmoja. Yoyote atakayepigwa watu wake wote watakuwa watumwa wa hawa wengine. Ilikuwa ni bato ya mtu mbili, sio ya jeshi na jeshi. Tupigane kiongozi wenu na kiongozi mimi, atakayepigwa watu wake wawe watumwa wa wengine.
Oh yes.
Kwa hiyo maandiko yanasema kwa siku 40 jamaa anatoa tangazo hili. Kwa kifupi, katika timu ya wana wa Israeli alikuwa hakuna mtemi wa kwenda kuzipanga na Goliath. Halafu anatokea mtu mwenye uthubutu wa kuingia mzigoni. Maandiko yanasema wanampinga asiende. Wako watu hawawezi kufanya vitu ambavyo wewe unaweza kufanya, na ukitaka kufanya wanazuia usifanye.
Amen.
Lazima uipinge hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima uipinge hiyo roho katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu nikwambie, wakati mwingine kuna nafasi Mungu anazitengenezaga kwenye maisha yako, anakutengenezea nafasi moja tu. Ukiifanya hiyo nafasi, historia ya maisha yako imeisha kuanzia hapo. Na ukikubali kupingwa, ukakubali kupingwa, ukatii, ukaacha, biashara imeisha.
Amen. Amen.
Hujanielewa? Daudi, Mungu alimkusudia siku ampige Goliath, ndio jina la Daudi sasa liinuke mazima. Halafu akitaka kumpiga Goliath, Biblia inasema Sauli anampinga. Angetii, angesema hili ni neno la mfalme, mfalme akisema ndio imekuwa. Kuna watu wanatafutaga maandiko ya kujustify vitu. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ujifunze kuzitumia nafasi chache ambazo Mungu anazitengeneza kwenye maisha yako.
Amen.
Good to see you. Haleluya.
Amen.
Mungu hatengenezagi manafasi 3000 kwa mtu mmoja. Mungu anakuletea nafasi moja, mwanangu Mariamu. Ukicheza ikienda imeenda. Ndiyo sababu kuna watu hata leo hawajaolewa kwa sababu aliyepaswa kuwaoa alikuja, wakachukulia poa, wakasema hatutaki mume mwenye kidevu kirefu.
Ndio. Yes.
Na ndio huyo ulikusudiwa.
Ehe. Amen.
Mwenye kidevu akaenda, wenye videvu vifupi hawaji. Haleluya.
Amen.
Kuna chance Mungu anatengeneza moja. Maandiko yanasema Daudi akiwa pale akaangalia akasema, mimi namuweza huyu Goliath, namuweza. Mwambieni mfalme aniruhusu. Maandiko yanasema mfalme akamwambia, hebu mleteni huyo mtoto anayesema anamuweza Goliath. Mfalme mwenyewe yuko ikulu ametepeta. Maandiko yanasema wakamchukua Daudi wakampeleka mbele ya mfalme. Akiwa mbele za mfalme, maandiko yanaanza kwa kusema mfalme neno lake la kwanza ni la kumpinga. Yaani unajua kuna wakati natafakari vitu nakosa kuelewa. Mimi nilifikiri wakati Daudi alifika kwa mfalme pengine wangezungumza kwamba bwana mdogo, habari yako, unaendeleaje? Hali, nimesikia unataka kumpiga Goliath. Una msuli mdogo wangu? Si tumeshindwa, wanajeshi wenzio umeona pale wameshindwa. Umejiandaa? Maandiko hayasemi haya yote. Hebu weka ule mstari ulianza kusoma pale. Angalia, Biblia inaanza hapa. Angalia mstari wa 33. Maandiko yanasema Sauli, hili ndio neno la kwanza Sauli anatamka baada ya Daudi kuletwa mbele yake. Maandiko yanasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Wako watu wanazo CV, mwanangu nikwambie huko hapa. Kuna watu wana CV ambazo tunasema ni official CV, na kuna watu wana CV tunazoita unofficial CV.
Oh yes.
Una CV ambazo hazijawa recorded kwenye ulimwengu ambao watu wanaishi, lakini binafsi unazo CV zinazowazidi wenye CV official.
Amina.
Nao kwa sababu hawajaelewa, ni lazima we ujue kuinuka na kupinga yoyote anayekuchukulia poa ili upate matokeo kwenye kitu unachofanya.
Ndio. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Maandiko yanasema Sauli anamwambia Daudi, we huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana we ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Anayesema haya maneno ni mfalme. Ilikuwa inamtosha Daudi kuinama. Kwanza kwa mfalme huwezi kuleta mbwembwe za kuongea. Hamjaona watu wakiwa wanaongea na Mheshimiwa Mama Samia? Yaani unajua mimi kuna wakati ndio naheshimugu mamlaka. Haleluya. Unaweza ukamwona mtu tunamuogopa kiongozi mzito, kumbe mzito ana mzito hivi. Na hata akiwa ameambiwa hebu tufafanulie kuhusu jambo fulani, ufafanuaji ni unafafanua bila mikono kufanya fanya hivi. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumeonelea tuwahamishe wahamie hapa kwa sababu hapa yani hivi nani aliwahi kumuona mtu eti anatoa hotuba mbele ya rais, Mheshimiwa Rais, kwa mfano kuna vitu ambavyo wanasema wewe unajua unachofanya. Haleluya. Now Daudi amekutana na mfalme. Mfalme anamwambia maneno haya, anasema wewe huwezi kupigana na huyu, wewe ni kijana kadogo sana. Huyu mwanaume unayemuona ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mtu yoyote anayekupinga huwaga hakupingi hivi hivi, watakupinga na evidence za vitisho. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu unataka kufanya mwanangu, wanaokupinga wataleta na vitisho. Sio tu wakupinge, wakupinge waweke na vitisho ili usithubutu. Kwa nini? Wanajeshi walio kwenye mafunzo tangu ujana wako pale, mbona hawajaenda kupigana naye? Eti Sauli anasema huyo ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mbona yeye Sauli alikuwa na wanajeshi ambao ni wa vita tangu ujana wao, mbona hawajaenda? Haleluya.
Amen.
Wakiwa kina Abneri wale. Watu wa show tangu ujana, mbona hawajaenda? Kuna vitu Bwana atavipitisha kwako uvione. By the time unatoa hiyo idea watasema hapana, tunaye fulani anaweza kufanya kama we, mbona hajafanya? Halafu ukiacha unasikia wanaifanyia kazi hiyo idea ulioshare nayo wewe, ili mradi tu wakushushe wewe uonekane hujafanya, ili mradi ionekane imetoka kwao. Nataka nikwambie wako watu waliosema Nazareti hakiwezi kutoka kitu chema kwa sababu pale ni polini, ni kakijiji ka kawaida. Lakini kwenye yako kakijiji cha kawaida, maandiko yanasema akatoka mfalme wa wafalme aliyetuokoa akatupa jeuri mpaka leo. Ninatangaza kama nabii wa Jehova ya kwamba hautadharauliwa na kupingwa maisha yako yote. Leo umesikia neno hili, hiyo roho haitaoperate kwako by force, by fire.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize, maandiko yanasema mfalme akamwambia hayo maneno Daudi. Badala ya Daudi kutii, Biblia inasema kitu cha tofauti. Shusha mstari unaofuata pa. Angalia mstari unaofuata. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Faster. Mstari unaofuata anasema mimi hutoka nikamfuata, nikamsalimia simba, nikamwangalia, nikajificha. Anasema akafanyaje? Anasema nikampiga, alafu kama haitoshi nikampokonya kinywani mwake. Na hapo nafikiri kuna maneno tu yalipungua, acha niongeze. Na akithubutu kunisogelea. Sijui kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Hatuwezi kuongeza andiko, lakini mi naongeza tu kama mchungaji wako.
Kuna sentensi unaona kuna kakitu kakujazilizia hivi juu ya kwamba atokezee simba akamate. Anasema mi hutoka nikamfuata. Cha kwanza nikimfuata sijadili, cha kwanza anapigika, halafu ninampokonya kinywani mwake, na akinirukia.
Okay. Kinirukia.
Yani afadhali asimurukie. Yani kwa kifupi, zilikuweko simba pengine ziliwahi kusalimika kwa Daudi kwa sababu hazikurukia.
Lukia.
Kuna watu huwa wanarukia rukia vitu kwenye maisha yako.
Yes.
Unataka kufanya kitu amedandia, hey, oh, namjua. Ye. Ninatangaza kama masihi wa Jehova, yoyote anayerukia rukia vitu vyako, yoyote atakayeinuka kurukia vitu vyako, ama zake ama za Jehova, hawatafanikiwa.
Yes. Ndio. Oh yes. Yes. Yes.
Maandiko yanasema akirukia, cha kwanza zinakamatwa ndevu.
Ndio.
Sema ndevu.
Ndivyo.
Kama hana ndevu, we utatafuta alichonacho. Pale amesema yeye anakamata ndevu, anampiga, alafu anamwacha,
Nikamua.
anampiga alafu.
Ninamua.
Sasa nikwambie hivi mwanangu, haleluya.
Amen.
Sisi hatuendi kuua watu, haleluya.
Amen.
Sisi hatupigi watu kimwili, mnielewe vizuri, isije ikatokea siku tena mwanangu tukaja kukuwekea mzamana. Sisi mashuti yetu tunayapiga kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hizo spika hizo unaweza ukazifanya hizo tena, hizo spika hizo, mtumishi wa Mungu, hizo za juu hizo. Hebu nisaidie hizo spika hizo zifanye kazi sawa sawa. Nisikilize mwanangu. Maandiko yanasema hivi, yule simba akimrukia Daudi, Daudi alikuwa hajadili. Nisikilize mwanangu, kama kuna watu ambao unapaswa kuwapiga kwenye prayer, ni watu wanaorukiaga rukiaga mipango yako.
Oh yes.
Tuna watu ni mabingwa wa kurukia rukia mipango. Maandiko yanasema Daudi anamwambia mfalme. Na you can imagine, unajua kuna wakati mimi nasomaga maandiko, nikisoma hivi Biblia naionaga sura ya Daudi anaposimulia baadhi ya vitu.
Yes.
Hivi wewe kwa akili yako unafikiri Daudi alikuwa anasimulia haya huku ana smile? Kuna wakati nilikuwa nachunga ng'ombe wa baba yangu, anakuja simba akichukia. Unaweza kufanya hivyo? Unaweza kuona sura ambayo ukiitengenezea picha, Sauli amekaa pale, Daudi kijana mdogo amekaa upande wa pili. Dogo anamwambia mfalme, ikitokea, oh, Mungu awabariki sana watu wa vyombo. Anasema ikitokea simba amekuja amekamata, alafu ameondoka naye, mimi ninamfuata, ninampiga, ninampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake hadi simba anakufa. Unajua kuna wakati hivi, yuko Paulo, yuko hapa mzee wa kanisa yule Paulo. Unajua kuna wakati tulikuwa tunasikia story ya kuhusu Masai vijana wanaitwa Morani. Tukawa tunasikia story zao, ili sijui uoe ni lazima umuue simba. Nao kuna kitu mimi huwa kikakliki ninavyojifunza hili somo. Nikasema hivi, kwa nini Daudi ametumia mfano wa simba na dubu at that point? Nisikilize. Cha kwanza nataka nikufundishe uelewe hivi. Hii ndio kanuni ya kupinga roho ya kupingwa. Yoyote anayekupinga atakupinga kwa jambo la kutisha.
Oh yes.
Unapojibu unajibu kwa mifano. Kuna mtu hajanielewa.
Oh yeah.
Hajanielewa mtu. Biblia inasema wakati mfalme anampa mfano, anamwambia hili jamani jitu la vita, tangu utoto ujana atajua mwenyewe.
Ndio.
Basi na Daudi akasema, na mimi mzee, CV yangu haijaletwa ikulu, lakini ninayo, ngoja nikusimulie. Huwaga nachunga vikondoo vidogo tu vya baba, na nikichunga inakuja swala. Inakuja swala. Why not swala? Kwa nini sio fisi? Anajaribu kutafuta na yeye likitu linalomtisha aliyemtisha.
Ninatangaza mbele zako kwa jina la Yesu, utapinga wanaokupinga kwa kuwapatia CV zinazotisha ambazo Bwana amewahi kukuvusha nazo.
Oh yes. Ndio. Yes. Yes.
Uko hapa unayo CV inayotisha ambayo Jehova aliwahi kukupitisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiachilia hiyo, wenye roho za kukupinga lazima washuke chini katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nisikilize mwanangu. Kuna mtu anasema, pastor, bahati mbaya sana mimi sina CV, haleluya, ya kuua dubu na simba. Amen.
Amen.
Huna CV ya kuua dubu na simba, utamwambia nini mfalme? Na pengine kuna mtu anataka kuondoka kwenye ibada hii akiwa na akili ya kutafuta dubu na simba. Mungu akubariki mwanangu, utajirike kwa jina la Yesu. Na Mungu afungue milango ya noti noti. Sipokee chenchi chenchi chenchi, waachie wale watu wanauzaga stendi. Kuna stendi siku hizi wanauza chenchi. Haleluya.
Amen.
Nisikilize mwanangu, nikwambie kitu hapa, ujifunze uelewe vizuri, hiki kitakusaidia sana. Nisikilize mwanangu, wakati wote Daudi akiwa hapo anatoa mifano ya kwenye majukumu yake, dubu na simba walikuwa wanaibuka na anadili nao. Wewe uliopo kwenye ibada hii, there is no way utafute simba na dubu eti utengeneze CV ya kupinga wanaokupinga, utakufa. Haleluya. Sikushauri. Najua ibada hii iko live. Kuna rafiki yangu mwingine labda yuko Ngorongoro Mikumi, huko Serengeti, unanisikiliza unasema kama CV iliyomfanya Daudi akashinda ni ya kuua simba, unaandaa mshale, utakufa. Don't dare. Haleluya. Nisikilize mwanangu, dubu na simba kwenye maisha yako wewe ni yale magumu ambayo yalikuja mbele zako na ukashinda. Leo uko nyumbani mwa Bwana.
Oh yes.
Nisikilize. Yuko dubu na simba aliyewahi pita kwenye maisha yako, akataka kujeruhi mipango, akataka kuharibu future yako, ukakomaa, ukang'ang'ana, leo uko na Yesu.
Yes.
Hiyo ni CV inayokuwezesha kupinga roho zote za kukupinga kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nisikilize mwanangu, hiyo neema mimi napendaga sana nikisoma kwenye, ujue kwenye Biblia tunaweza kuwa vile Yesu alikuwa according to scripture. Haleluya. Mimi nikijifunzaga hizi habari nione pameandikwa andikwa simba, unajua waka natamani sana ubabe wa simba. Na nikwambie tu mwana wa Mungu ulioko hapa, wokovu ambao umeokoka, wokovu ni kutangaza mapambano. Mtu aliyeokoka ni mtu wa mapambano nyakati zote. Ndiyo sababu ukiokoka unaomba unavyolala, unaomba unavyoamka, unaomba unavyokula, unaomba unavyoingia ofisini, unaomba unavyorudi, unaomba unavyopanda gari, unavyosafiri, unaomba de. Wewe ni mtu wa mapambano wakati wote. Ndiyo sababu inapotajwa simba, mfalme anaogopa, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Hata Yesu anavyotambulishwa, ndio maana hajasema yeye ni swala wa kabila la Yuda. Haleluya. Tena maandiko ya hilo andiko unavyolisoma, hebu niwekee Ufunuo 5:5 hapo. Kuna maandiko unasoma unaanza kuona hiyo roho kama inakusogelea hivi. Haleluya. Kuna wakati unatamani, kwa sababu wakati wote simba ndio nasikia anaitwa King of the jungle. Haleluya. Mfalme wa mwitu, mfalme wa nyika ni simba. Unaanza kujiuliza vitu vya kawaida. Unasema hivi, kwani simba ndio mkubwa kuliko wanyama wote? Jibu hapana. Kama tunatafuta mkubwa kuliko wanyama wote ni tembo. Lakini why simba awe mfalme wakati ni mdogo kwa tembo? Kumbe utawala sio unahitaji mwili mkubwa. Sijui kama mtu ananielewa. Unaweza kuwa na kamwili kadogo, lakini nguvu ya mapambano ikakubakisha kwenye viwango ulivyo navyo. Unaweza kuwa na afya nyembamba, lakini viwango havitashuka mbele yako.
Ndio. Oh yes.
Wale wanaonielewa wangempigia Yesu mahali hapa.
Ay, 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 ay.
Nasema nguvu ya kubaki kwenye viwango vyako itategemea na nguvu ya mapambano iliyoko ndani yako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Simba sio mrefu kuliko wanyama wote.
Haleluya.
Amen.
Lakini simba anabaki kuwa mfalme wa nyika. Simba hana mbio kuliko wanyama wote. Kama tunamtafuta mwenye spidi kuliko wanyama wote, tutampa chita. Chita anakimbia kuliko wanyama wote, inakadiriwa wa ardhini, sio simba. Lakini simba kwenye himaya yake anabaki kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya mapambano. Ninakutamkia mwanangu, neema ya kupambana isikauke kwenye maisha yako. Neema ya kugive up, neema ya kukata tamaa isiinuke mbele yako kwa jina la Yesu.
Oh, yes. Ndio. Amen.
Anayekuchokoza akajua amemchokoza mpambanaji. Anayeingia kwenye anga yako ajue ameingia kwenye anga ya mpambanaji.
Yes. Oh, yes.
Sijui nasema na wapambanaji wangapi hapa, waweke mikono miwili juu, wampigie Yesu makofi na vigelegele.
Ay, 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 ay. Ay.
Somebody piga makofi kwa Jehova.
Ay, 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 ay.
Sema amen.
Amen.